Hapa kwa masuala makubwa matatu. Swala la kwanza, watoto wamesema wananyimwa baadhi ya haki zao. Serikali kwa kutumia wizara yenye dhamana ya watoto tumeanzisha kamati za ulinzi za wanawake na watoto kuanzia ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Sasa wale ndio ambao wana dhamana ya kuwalinda watoto wetu, lakini bahati mbaya watoto inawezekana wasipate nafasi ya kupeleka malalamiko yao kwenye hii kamati ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwalinda hawa watoto. Tukasema kwa kupitia hadhara hii, na ndugu zangu wanahabari wako hapa, tunataka Watanzania wajue na watoto wajue na wananchi wa kawaida wafahamu kwamba kuna namba moja ya simu. Tafiti tulizozifanya hivi karibuni tumegundua kwamba hata watoto hawa wana uwezo wa kuwasiliana kwa simu kwa kiwango kikubwa tu, lakini wasipowasiliana wao basi watapitia kwa wazazi wao na walezi wao, lakini watapitia kwa marafiki zao. Tukasema ukipiga namba 116 116 ukiwa na matatizo yoyote uliyofanyiwa ya ukatili, namba hiyo itapokelewa mara moja na utashauriwa ufanye nini. Mmenielewa watoto? Ukipiga namba 116 wakati huo huo, hata ukiwa ni usiku wa manane umefanyiwa ukatili, namba hiyo itapokelewa, utashauriwa nini cha kufanya ili wakunusuru usiendelee kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo tukasema tutumie nafasi hii ya maadhimisho kutoa tamko hilo. Hilo ni la kwanza. La pili, baada ya kugundua vitendo vya ukatili vinaongezeka dhidi ya watoto na takwimu zinaonyesha, naombeni niwape takwimu ndugu wazazi mlioko hapa pamoja na viongozi wetu kutoka mkoa pamoja na halmashauri na wadau wa maendeleo tulioko hapa, naombeni niwape takwimu kidogo tu za ukatili, na takwimu hizi ni za utafiti wa hivi karibuni. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba hali ya ukatili wa watoto inaendelea kuongezeka siku hadi siku. Katika wasichana watatu, katika wasichana 10, watatu kati yao wanafanyiwa ukatili wa kingono. Huo ndio utafiti wa hivi karibuni. Lakini mvulana mmoja katika 10 naye anafanyiwa ukatili wa kingono. Hawa ni watoto kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Watoto watatu kati ya 10 kwa idadi tu ya kawaida ni watoto wengi sana, na hawa ni kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Kibaya zaidi, ukatili huu wanaofanyiwa hawa watoto wetu, wasichana kwa wavulana, unafanyika majumbani. Katika matukio 100 wanaofanyiwa watoto wetu ukatili wa kingono, matukio 49, asilimia 49 ya matukio haya yanafanyika nyumbani. Na kama yanafanyika nyumbani, maana yake yanafanyika kwa ndugu. Ndugu wanawafanyia watoto wetu, anaweza kawa ni mjomba, anaweza kawa shangazi anamfanyia kijana, anaweza akawa ni ndugu wa karibu, mtoto wa shangazi na kadhalika. Ndugu zetu kule nyumbani wanawafanyia haya matukio watoto wetu. Na bahati mbaya, kwa sababu tunaamini wale ndugu ni ndugu salama, wako pale kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu, hatutambui haya matukio mpaka baadaye unakuja kugundulika kwamba ukatili huu umekuwa ukifanyika pale nyumbani. Na tuna ushahidi waliotenda haya wameyatenda, walivyoshuhudia kwamba sasa anataka kukamatwa anakimbia, lakini tayari ameshamwathiri mtoto wa kike na wa kiume. Katika matukio 100, narudia, katika matukio 100, matukio 49 yanafanywa nyumbani. Matukio 23 katika 100 yanafanywa njiani. Mtoto anatoka shule anarudi nyumbani, au anatoka nyumbani anakwenda shule, anafanyiwa ukatili huo hapa katikati. Lakini matukio 15 yanafanyika mashuleni. Afisa elimu yuko hapa, walimu tuko hapa. Matukio 15 kwa utafiti uliofanyika yanafanyika shuleni. Watoto wanafanyiwa ukatili shuleni. Kwa hiyo huu ni mchanganuo mdogo tu, nitaka nitoe takwimu ili kujaribu kuonyesha hili tatizo. Sasa kwa kugundua ukubwa wa tatizo hili, wizara yetu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Ambao tuna wajibu, tuna jukumu la kuwalea hawa watoto na kuangalia hawa watoto kwa kushirikiana na wizara, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Tukakaa kwa pamoja tukasema tubuni kitu ambacho kitawasaidia hawa watoto kutoa taarifa za ukatili ili hawa watoto waweze kusaidiwa. Lakini vile vile kuna wengine wanafanyiwa ukatili mpaka anafikia mahali anaathirika kisaikolojia, hawezi tena kusoma. Tukasema ni vizuri tukaanzisha dawati. Hilo ndo lengo letu la pili. Tuanzishe dawati mashuleni. Na tukisema tuanzishe dawati mashuleni haina maana dawati kama hili hapa. Tuanzishe mahali salama shuleni ambako mtoto akifanyiwa ukatili atakwenda pale kutoa taarifa. Alafu yule mwenye dawati, anayesimamia ile dawati, atapeleka mahali panapohusika. Sasa hapa shuleni atachaguliwa mwalimu mmoja mpaka watatu. Na ni vizuri, naomba nieleweke, ni vizuri mwalimu huyu akachaguliwa na watoto wenyewe. Wanafahamu kwamba tukienda kwa mwalimu huyu tuko mikono salama. Sasa ukimpeleka kwa mwalimu, mkamchagua mwalimu wenyewe, walimu huko mkakaa mkamchagua huyo mtoto, huyo mwalimu kwa ajili ya kuwasikiliza watoto, badala ya kwenda wanaweza wakawa wanamkimbia, kwa sababu inawezekana mwalimu huyo ni mkali na kadhalika. Wanajua watoto kwamba mwalimu yupi ambaye tunajua tukienda kwake tuko mikono salama, atatusaidia. Tukasema hivi, angalau wapatikane mmoja mpaka watatu. Na hao watoto inawezekana wakatengwa katika makundi. Wao watoto wenyewe wanaweza kaamua kuchagua kwamba mimi kwa umri wangu nikienda kwa mwalimu huyu atanisaidia. Kwa hiyo kuna level za watoto mashuleni. Kwa hiyo tukasema angalau wawepo walimu watatu. Tukaandika barua kwa makatibu tawala wa mikoa yote. Barua hii iliandikwa tarehe 17 Novemba mwaka 2017. Mwaka jana Novemba mwaka 2017. Tukawaomba makatibu tawala wa mikoa wawaombe wakurugenzi wa halmashauri zote nchi nzima waanzishe madawati ya shule katika shule za msingi na shule za sekondari ili kuwafanya hao watoto wapate mahali pa kwenda kutoa malalamiko yao yanayohusiana na ukatili wa aina yoyote wanaofanyiwa.